Dalitso Lungu, mwana wa rais wa zamani Edgar Lungu, ameagizwa na mahakama kuu ya Zambia kuregesha magari 79, vipande 23 vya ardhi na majengo ya kifahari jijini Lusaka. Thamani yake ni zaidi ya dola milioni 1.3 za Marekani. Sasa je, alitoa pesa hizo wapi wakati hakuwa na ajira ya kudumu bwana? Dalitso sasa anaungana na orodha ndefu ya watoto wa marais ambao wamejikuta wakikabiliana na tuhuma nzito za kifedha pamoja na kisheria baada ya wazazi wao kuondoka madarakani. Saif al-Islam Gaddafi wa Libya ni mmoja wa majina yanayojulikana zaidi. Wakati baba yake Muammar Gaddafi alikuwa madarakani, Saif alionekana kama mrithi wa kisiasa, lakini mapinduzi ya mwaka 2011 yalibadilisha kila kitu. Alikamatwa alipokuwa akijaribu kutoroka katika nchi hiyo. Mahakama ya Libya ilimhukumu kifo kwa tuhuma za uhalifu wa kivita, huku mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya jinai ya ICC ikiendelea kumtafuta kwa tuhuma za uhalifu dhidi ya ubinadamu. Kwa miaka mingi aliishi maisha ya kujificha akijaribu kurejea katika siasa, lakini kile kivuli cha vita cha utawala wa baba yake hakikuwahi kumwacha salama hadi kifo chake majuzi. Nchini Angola, Jose Filomeno dos Santos anayejulikana kama Zenu alipata nafasi kubwa akiwa mkuu wa mfuko wa utajiri wa taifa. Alionekana kama kijana mwenye ushawishi mkubwa sana katika uchumi wa nchi. Hata hivyo, mambo yaligeuka ghafla baada ya baba yake kuondoka madarakani. Alishtakiwa kwa kuhusika katika uhamisho wa dola milioni 500 za benki kuu ya Angola kwenda katika akaunti za nje ya nchi. Sasa mwaka 2020 akahukumiwa kifungo cha miaka 5 jela. Hukumu hiyo ilionekana kama ishara ya mwanzo wa kampeni kali dhidi ya ufisadi nchini humo ambayo pia inamlenga dada yake. Kwa wakati mmoja, huyu dadake alikuwa mwanamke tajiri zaidi barani Afrika, Bi Isabel dos Santos. Utajiri wake ulitokana na sekta ya mafuta, benki pamoja na mawasiliano. Lakini baada ya baba yake kuondoka madarakani, uchunguzi mkubwa ulifunguliwa bwana. Anashutumiwa kujipatia zaidi ya dola bilioni 1 kutoka fedha za umma. Sasa mahakama katika nchi kadhaa zimefanya uchunguzi mali zake, huku usafiri wake pia ukidhibitiwa na Interpol. Msumbiji pia ilishuhudia simulizi kama hii kupitia kwa Ndambi Guebuza, mwana wa rais wa zamani Armando Guebuza. Sasa Ndambi alihusishwa na kashfa kubwa ya madeni ya siri iliyotikisa uchumi wa taifa hilo. Mahakama ilisema ilipokea rushwa ya dola milioni 33 ili kushinikiza miradi ya serikali. Alipatikana na hatia ya kuhukumiwa miaka 12 jela. Afrika Kusini, jina la Duduzile Zuma limekuwa likitajwa mara kwa mara kwenye siasa za nchi hiyo. Ni binti wa zamani wa Rais Jacob Zuma na mwanasiasa aliyejulikana kwa sauti yake kali sana huko mtandaoni. Anakabiliwa na mashtaka ya kuchochea vurugu kufuatia machafuko mwaka 2021 yaliyosababisha vifo vya mamia ya watu na uharibifu mkubwa pamoja na mali. Sasa hadithi hizi nyingi zinafanana tena kwa njia nyingi, zinatuonyesha namna mamlaka zinaweza kupita. Na kwa baadhi ya watoto wa viongozi, urithi wa kisiasa unakuwa daraja la fursa. Kwa wengine unageuka kuwa mzigo mzito unaowafuata kila wanapokwenda. Swali linabaki wazi: je, urithi wa kisiasa ni baraka au ni laana? Tupe maoni yako hapo chini.